Ikiwa bado nchi yetu ya Tanzania imegubikwa na giza totoro, giza ambalo hakuna ambaye anaweza kumuona mwenzie, kutokana na kifo cha aliyekuwa mpendwa wetu, rais wetu, mtetezi wetu, Hayati John Pombe Magufuli. Kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kwenda kumuaga mpendwa wao kwa mapenzi waliokuwa nayo. Walijaribu kujihimu asubuhi na mapema wakamuage mpenzi wao, lakini kwa mapenzi ya Mungu nao wakatangulia mbele yake kutokana na wingi ya watu, kukanyagana na watu, fujo. Leo tuko hapa msibani eneo la Mbezi, nimekuja kuzungumza na baadhi ya ndugu wa marehemu ambaye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wamefariki kutokana na msongamano mkubwa uliokuwepo pale uwanja wa Uhuru. Naomba uungane na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Salim, tuweze kukuletea hichi kisa kinachoumiza na kusikitisha kwa baadhi ya ndugu wa marehemu ambao wapo hapa msibani. Kama nilivyoweza kueleza hapo awali kwamba tuko msibani kwa mwanamama ambaye alikuwa ni mmoja wa waombolezaji kwenye uwanja wa Uhuru pale kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu, lakini kwa bahati mbaya naye ametangulia mbele yake kutokana na fujo na msongamano wa watu. Niko na mjomba wa marehemu ambaye na yeye atatuelezea kiufupi kidogo ilikuwaje na nini na taarifa hizi walizipokea wakati gani. Sasa hizi mjomba.
Salama salama.
Poleni sana na matatizo.
Tumeisha poa na nyinyi poleni.
Asante. Mjomba, kwanza unaitwa nani?
Naitwa James Nicholas.
Mjomba, ningependa kufahamu nini kilitokea au habari gani au ilikuwaje mpaka marehemu akakutwa na mauti?
Huyu marehemu tulikuwa naye siku ya Jumamosi. Akawa anasema Jumapili anakwenda kwa uwanjani kwa ajili ya kuuaga mwili wa Mheshimiwa Rais. Jioni ya Jumapili ndio nilipigiwa simu kwamba alikuwa kule na bahati mbaya amepata ajali na amefariki dunia. Mwili wake ukapelekwa Temeke, baadaye tukauhamisha kupeleka Muhimbili, na mpaka sasa bado uko Muhimbili.
Na labda kwa sababu ni ndugu na mlijaribu kudodosa ambao watu waliokuwepo na marehemu. Kwanza marehemu alikuwa ni mdada, ni mama, alikuwa ni ana umri gani?
Yuko kwenye miaka 30 na kitu.
30. Na katika kuhadisiwa ilikuwaje? Alikuwa ameshamuaga au ilikuwa bado?
Wanavyosema ni kwamba alikuwa ameshaaga wakati wanatoka. Ndio ilitokea tafrani hapo mlangoni, basi akapata mauti ikamtokea hapo.
Kwa ina maana mauti alimpata hapo hapo.
Ndio.
Na baadhi ambao watu waliokuwa nao ambao nahisi kwamba walikuwa ni ndugu wao, vipi hali zao, wako salama au nao wana majeraha?
Wao wako salama. Wako salama.
Na wewe unapigiwa hii taarifa ulikuwa sehemu gani, labda ukapata taarifa kwamba mpwa wako hayupo?
Nilikuwa Mbezi Beach.
Ulikuwa Mbezi Beach.
Ndio.
Na sasa hivi taratibu zikoje mpaka sasa?
Sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya ku raise funds kwa ajili ya kusafirisha mwili kwenda Bukoba kwa ajili ya mazishi.
Na marehemu alikuwa hajaolewa bado?
Hajaolewa lakini ana mtoto.
Wa umri gani?
Kwenye miaka 10 na kitu hivi.
Ambaye naye anaishi hapa.
Naye anaishi hapa ndio.
Poleni sana, sisi kama Global TV tunawapa pole, lakini pia tunazidi kuwaombea katika kipindi kigumu ambacho tuko nacho, ambacho tumempoteza rais wetu, lakini pia kwa pia nyinyi kwenye family mmepoteza mtu ambaye alikuwa ni mtoto, ni mtu muhimu pia kwenye family.
Asante sana.
Asante sana. Habari mama?
Nzuri.
Poleni na msiba.
Tunashukuru tumeshapo.
Naomba kujua kwanza wewe unaitwa nani?
Ninaitwa Placidia Benedicto.
Placidia, poleni.
Tunashukuru.
Lakini pia tungeweza kutaka kufahamu wewe ni nani wa marehemu?
Mimi mama yake mdogo na marehemu.
Ambaye pia unaishi naye hapa?
Nilikuwa naishi naye hapa.
Ilikuwaje hiyo siku ya tukio mpaka labda wanajiandaa wanatoka au walivyofika waliwasiliana na nini, kuna 1 2 3?
Yaani toka juma ngapi ile, toka juma nadhani Ijumaa ndo alipanga kwamba ataenda kuaga mwili wa marehemu. Kwa hiyo nikawa naambia msiende, akasema hapana, lazima nikamuone rais wetu, siwezi kuacha. Jumamosi akasema, nilipomwambia Jumapili basi ndio Jumamosi akasema yanaenda. Tumetoka vizuri, alipofika njiani akasema hapana, akageuza. Mwenzake akamwambia, akasema nitaenda kesho. Basi wamerudi, Tumeshinda naye vizuri.
Kwa hiyo kumbe walifika njiani Jumamosi, walienda wakafika njiani wakageuza.
Fika popote yani akageuza yeye. Alikuwa akienda anarudi anasita, anaenda anasita. Basi jana asubuhi saa 11 wamedamka, wakashikana watatu waende waage fasta waje waende kusali kanisani. Basi wakaondoka. Walivyoondoka mimi sikujua baadaye kilichofuatia. Mimi nikaenda kanisani nikatoka. Wakati tunamaliza ibada sasa ndo naletewa taarifa kwamba watu ni wengi kule wamebanana mpaka wengine wamefariki. Na Rose haonekani, wenzake wote wanawanani, wakipiga simu yake anaita, inaita lakini haonekani. Basi ikabidi twende mpaka Temeke kufuatilia, ndo tukakuta ameshafariki.
Huo muda ni wa saa ngapi ambao mkaamua kujadiliana kwenda Temeke?
Kwa sababu wenzake walikuwa kule, nadhani ilikuwa saa 7 hivi, kama saa 7. Kwa sababu wenzake walikuwa kule mida ya saa 7. Ndio na sisi tukasema twende kwa sababu wameangalia uwanjani hawamuoni. Ndio ikabidi twende Temeke. Kufika wodini wakasema haonekani, hayupo. Kuingia mochwari ndio tukatambua maiti kwamba ameshafariki. Basi
Poleni sana. Na katika maiti mlienda mkaitambua mkaigundua kwamba ni yenyewe.
Tukakuwa ndo yenyewe. Na sio yeye tu, kulikuwepo na maiti nyingi mle mochwari, zililala chini nyingi.
Poleni sana. Taratibu zikoje?
Tunajiandaa kusafirisha mwili wa marehemu. Kama Mungu atajalia Jumatano tunaweza tukasafirisha mwili wa marehemu. Bado tunahangaika hangaika na michango. Endapo itakamilika tunasafirisha mwili kwenda kumpumzisha nyumbani kijijini Bukoba.
Na labda Rose wakati wa uhai wake ni mtu alikuwa ni mpenzi sana wa kipenzi chetu ambaye naye ametangulia mbele zake, rais wetu.
Ndio, alikuwa mpenzi wa Rais Magufuli sana. Na ndio maana alisema haiwezekani, lazima mpaka nikamuone.
Sisi kama Global TV tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu, tunawaombea na hata mtakaposafiri basi mfike salama.
Asante, tunashukuru.
Shukran.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.